Ndugu wapendwa katika imani, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu, ikiwa bado tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni makumbusho tu, tunakumbushana kuhusu fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani, fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, tunazidi kukumbushana zile fadhila Muislamu anapata katika hii mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anas radhiallahu anhu anaeleza ya kuwa wakati mmoja Ramadhan ilipoanza, mjumbe wa Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema mwezi umewajia ambapo ndani yake kuna usiku bora kuliko miezi 1000. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ndiyo hii tuko nayo. Na ndugu wapendwa katika imani, kumbuka kwamba kuna siku katika hii mwezi wa mtukufu wa Ramadhani, kuna siku tu moja ambayo hatujui ni siku gani katikati ya hii mwezi tu, kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kuna siku tu moja inaitwa Lailatul Qadri. Ni siku ambayo ukipata basi umepata faida mingi sana mno, ufai kukoswa. Ndugu zangu wapenda, na wahimiza, amufai kukosa Ramadhani, ufai kukosa Ramadhani, ufai kukosa hii baraka kubwa ya Mwenyezi Mungu ametujalia sisi Waislamu tuipate katika siku tukufu ya Lailatul Qadri. Nasemekana itakuwa yani usiku bora kuliko miezi 1000. Na inaendelea kueleza kuwa yeyote atakaye kosa usiku huo kwa hakika atakuwa amenyimwa wema wote. Yaani ukikosa, ndugu yangu mpendwa katika imani, utakuwa umekosa kitu kubwa sana. Ndugu zangu, na waomba na wasii tuzidishe swala, tukaze kamba, tufunge hivyo hivyo. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua maana ya hii mwezi mtukufu wa Ramadhani ameileta kwa wale waumini wa Kiislamu. Na inaendelea kueleza, na hakuna anayenyimwa usiku huo isipokuwa yule ambaye kwa hakika hana bahati. Ndugu zangu Waislamu, usiwe miongoni ya wenye hauna bahati, kwa kuwa hii usiku wa Lailatul Qadri ni siku njema sana, ni siku bora sana. Ndugu katika imani, msikose tafadhali. Mimi ombi langu ni Waislamu wote kwa jumla wangeweza kupata siku ya Lailatul Qadri, kwa sababu ina fadhila nyingi sana, ina baraka mingi sana, na itasaidia sana umma wa Kiislamu. Ikiwa Waislamu wote watakuwa kuna baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa ni wema sana, kwa sababu ina fadhila mingi sana, ina baraka mingi sana, na wowote atakuwa amepata siku ya Lailatul Qadri atakuwa amepata kitu kubwa sana katika dunia. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.